Kutembelewa na ugeni wa mkufunzi kutoka hospitali ya Manchester United, Uingereza. Amekuja kutoa mafunzo kuhusu hemophilia. Pamoja na sisi wakufunzi wengine, yeye ndiye atakuwa mkufunzi mkuu. Lakini mbele yenu tuna waandishi, tuna wahudumu wa afya, tuna madaktari, tuna wataalamu wa maabara, tuna wataalamu wa fizioterapia, tuna wauguzi na tuna madaktari wa upasuaji na tuna wataalamu wote wa afya kutoka hospitali kuu sita za rufaa hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo la workshop hii ya leo ni kufanya mafunzo kwa wataalamu wa afya kutoka hizo hospitali sita ambazo tumeanzisha kliniki za hemophilia na sickle cell. Kwa hiyo mbele yenu kuna wataalamu wa afya kutoka hospitali ya Muhimbili, kutoka hospitali ya KCMC, kutoka hospitali ya Morogoro, kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, hospitali ya Mbeya Rufaa na hospitali ya Bugando. Kwa hiyo lengo la workshop hii ya leo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwendelezo wa mafunzo kwa hao wataalamu wa afya. Tumefanya mafunzo wakati tunazindua hizi kliniki katika hizo hospitali, lakini ilikuwa ni mafunzo ya siku 2 tu. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa elimu ya awali tu kuhusu ugonjwa wa hemophilia, lakini leo tunafanya mwendelezo wa hayo mafunzo. Tutafanya mafunzo kwa siku 3 kuhakikisha kwamba sasa wanabobea zaidi katika kuhudumia wagonjwa wa hemophilia na sickle cell. Na pamoja na sisi mbele yetu tuna mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Taifa Profesa Lawrence Museru, lakini pia tuna advisor au mlezi wa mradi wa hemophilia ambaye amekaa kushoto kwangu ni Mr. Gerard. Yeye ni Director of Finance wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia ni advisor wa hii project. Kwa hiyo Muhimbili, hospitali ya Taifa inabeba huu mradi kuhakikisha kwamba inasaidia hizi clinic zifike kwenye hospitali zote za rufaa za kanda. Na pamoja na hayo ni kwamba pamoja na kuanzisha hizo clinic, Muhimbili inahakikisha kwamba imesimamia hizo hospitali zinapata vipimo kwa kununua mashine kwa hospitali ambazo hazina mashine, kununua reagents na vitendanishi vingine kuhakikisha kwamba hizo hospitali zinaweza zikawapima wagonjwa na kugundua wagonjwa wenye hemophilia na sickle cell ili waweze kupata hizo huduma kule kule waliko. Lakini pia Muhimbili inasimamia kwamba inawanunulia vifaa kupitia huo mradi wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma za magonjwa ya damu Tanzania. Inanunulia vifaa vya fizioterapia kwa sababu ugonjwa wa hemophilia unaendana na ulemavu. Kwa hiyo wagonjwa hao wanahitaji kufanyiwa mazoezi tiba ili kuwakinga na matatizo ya ulemavu. Lakini pia Muhimbili inasimamia kuhakikisha kwamba tunatengeneza kanzi data registry ili tuwe na data za hao wagonjwa, tujue wako wapi, wanapatikana wapi, wana matatizo gani, ili serikali iweze kujua na kupanga mipango ya maendeleo kuhusu kuwahudumia wagonjwa wenye hemophilia na sickle cell. Lakini pia Muhimbili hospitali ya Taifa inasimamia kuhakikisha kwamba huu mradi unawezesha kuwepo kwa National Treatment Guideline au mwongozo wa matibabu ya magonjwa ya hemophilia na sickle cell kwa Tanzania. Kwa hiyo tunatengeneza hiyo guideline ambayo huu mwongozo utatumika kwa hospitali zote hapa nchini na kurahisisha matibabu ya wagonjwa katika hospitali zetu za kanda, na baadaye itaenda kwenye hospitali za mikoa na za wilaya. Lakini pia tunawawezesha wagonjwa na vyama vya wagonjwa kujisimamia, kujua jinsi ya kuishi na huu ugonjwa na kuweza kusimama kama wagonjwa na wazazi na kuishi na huu ugonjwa. Lakini pia tunahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Afya na serikali kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwendelezo wa hizi huduma hata baada ya mradi kuisha. Muhimbili itakaposimamia mradi ukafika mwisho, serikali na Wizara ya Afya inaweza kufanya mwendelezo kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaendelea, wagonjwa wanaendelea kupata vipimo, wanaendelea kupata dawa na kliniki zinaendelea kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo ndio lengo hasa la huu mradi, na baadaye tutasikia zaidi kutoka kwa mgeni wetu rasmi na wengine waliokuwepo hapa. So I would like to introduce, as the MC said, on my far right is Professor
Knowledge Dr. Stella Rwezaula, who has been very, very exemplary in making sure that the hemophilia project in Tanzania takes off. And CPA Gerard for giving the appropriate advice. I would like to start by thanking again our sponsors, the Novo Nordisk Foundation and the Novo Nordisk Hemophilia Foundation, who have made it possible for us to establish the Hemophilia Foundation in Tanzania. And as we know, hemophilia in Tanzania was one of the neglected conditions. And through this sponsorship, it is now possible to bring hemophilia conditions and the patients to the forefront of Tanzanian health services. And this is one of the efforts which are being done to make sure that the healthcare providers are given the appropriate knowledge in order to attend properly those patients with hemophilia. Because one of the challenges which we hear from patients is that when they go to a hospital, they find that the healthcare givers are not knowledgeable about the condition of hemophilia and what to do. So one of the objectives of this is to make sure that we healthcare givers know exactly what we are supposed to do. And thank you again for coming here to be with us for 3 days. Sasa naomba niwakaribishe katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Kama alivyosema Dr. Stella, mojawapo ya majukumu makubwa ya huu mradi wa hemophilia ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wa hemophilia wanapata tiba sahihi. Ukiwasikiliza wagonjwa, mmojawapo ambaye alisimama mbele yetu, wanapata changamoto mbalimbali wanapokuwa na ugonjwa huu. Kwanza, ugonjwa huu si magonjwa yanayotambulika sana hapa Tanzania. Na ukiwasikiliza wagonjwa wengi wanahangaika sana mpaka ije ijulikane kwamba matatizo yao ni ugonjwa wa hemophilia. Mmoja tulipokuwa Mbeya na KCMC alitoa ushuhuda kwamba yeye alitambulika baada ya kuwa amefanyiwa circumcision au amefanyiwa jando, lakini kabla ya hapo alikuwa anahangaika na alikuwa hajulikani. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa la mwanzo, kwamba ugonjwa huu sio ule watu wa huduma wanaofikiria mwanzo wanapomuona mgonjwa, na wakati mwingine mpaka kuja kufikiria kwamba ni matatizo ya huu ugonjwa, mgonjwa anakuwa ameathirika kwa kiasi kikubwa, ikiwepo ulemavu. Pale Mbeya tuliona mgonjwa akiwa kwenye wheelchair, hawezi kutembea kwa sababu hakupata tiba sahihi tangu alipoanza kuugua. I'm sorry, I'm speaking in Swahili.
No, that's okay. I'm sure it's important.
Yes. Hilo ni tatizo la kwanza. Na tatizo hili la kutotambua ni kwamba kama nilivyosema, ugonjwa hauko mbele, si magonjwa yanayotambulika, lakini hata sisi watu wa huduma tunakuwa hatujui, kwa hiyo hatuufikirii. Tatizo la pili ambalo wagonjwa pia wameliongelea ni kwamba ugonjwa tiba yake ilikuwa inapatikana sehemu moja tu Tanzania, Muhimbili, Dar es Salaam. Kwa hiyo mgonjwa akijulikana na ugonjwa, Kigoma, ana ugonjwa Musoma, ana ugonjwa Mtwara, tiba yake na uchunguzi lazima uje ufanyike Dar es Salaam. Lakini tunaelewa kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa wa maisha. Maana yake ni kwamba huyu mgonjwa sasa inabidi awe anakuja Dar es Salaam kila baada ya miezi miwili au mitatu, na wakati mwingine anashindwa kuja kwa sababu anakosa gharama. Sasa hilo ndio mradi huu unajaribu kulikabili na kuhakikisha kwamba angalau kwa sasa tiba isipatikane Dar es Salaam peke yake. Ndio maana tumezindua KCMC, tumezindua Benjamin Mkapa, tumezindua Mbeya, tumezindua Morogoro na tutazindua Mwanza. Sio kwamba sasa tumekava Tanzania yote, lakini tumerahisisha mgonjwa atakayegundulika Bukoba. Itakuwa ni rahisi kugundulika kwa sababu huduma iko karibu, na atakapohitaji huduma hata haitabidi asafiri kuja Dar es Salaam, atasafiri kuja Mwanza. Hii itamrahisishia na kumpunguzia gharama. Kwa hiyo mradi huu unapambana na hilo kuhakikisha kwamba huduma zinasogezwa kwa wananchi ili kusudi wakipata matatizo wawe karibu. Changamoto ya tatu ni kwamba tiba ni ghali sana, na kwa bahati mbaya ilikuwa yote haipatikani kwenye mahospitali yetu. Kwa hiyo mradi huu, kwa wakati wa mradi huu tutaweza kupata dawa ambazo wagonjwa watakuwa wanatibiwa bila gharama kwao, lakini tukijua kwamba kuna mtu analipa. Na tumeambiwa na wataalamu, na nafikiri nyie ni, na sio mara moja, manake ni kila mwaka. Kwa hiyo ni Watanzania ni wachache sana, na nafikiri hakuna wanaweza kugharamia gharama kama hii. Lakini wakati wa mradi tutaweza kuwa tunatoa tiba hii. Na katika huu mradi tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa viongozi wetu Wizara ya Afya, na ambao wameahidi kwamba wataweka mikakati ambayo itahakikisha kwamba wakati mradi unafikia mwisho, huduma hizi ambazo zimeanzishwa kupitia mradi huu zinaendelea Watanzania kupata. Changamoto nyingine ambayo ipo ni kwamba ukitazama uhalisia wa takwimu, Tanzania inatakiwa iwe na wagonjwa 10,000,
6,000.
karibu 6,000 kufuatana na zile takwimu zinazosema katika kila hii namba atazaliwa mgonjwa wa ugonjwa huu. Lakini sasa hivi wagonjwa ambao tunawafahamu na ambao ndio wanatibiwa ni chini ya 200, asilimia ndogo sana. Na swala hawa wagonjwa wengine wako wapi? Kwa hiyo ndio hiyo kwamba tunataka kuanzisha registry ambayo kwa kiasi kikubwa tutataka icapture wagonjwa wote walioko Tanzania ili kusudi waweze kupata huduma na tuweze kuelimisha jamii ugonjwa huu unapatikanaje na ukipatikana mtu afanyeje. Na tumemuona mgonjwa ambaye ni famasia, na nafikiri tangu mwanzo alipata tiba inayotakiwa na ameweza kwenda maisha ya kawaida, amepata elimu ya chuo kikuu na atafanya kazi kama Mtanzania mwingine. Lakini pia kama nilivyosema, tumeona Watanzania ambao hawakupata tiba sahihi wamekuwa walemavu na kushindwa kujihudumia na kuhudumia taifa. Kwa hiyo sisi tulioko humu tuna jukumu kubwa sana.
Kama nilivyosema, tiba hii ni ghali kwa Tanzania, wanaohusika hawataipata kwa gharama yoyote, lakini kuna mtu analipia. Hakuna kitu cha bure, sivyo? Mkono mtupu haufanyi nini? Haulambwi. Kwa hiyo wakati tuna sisi tukiwa hapa, ni lazima tujue kwamba kuna mtu analipia hii, na jukumu letu kubwa ni kutumia huu muda tutakao kuwa hapa, tuutumie vizuri, ili kusudi tupate elimu inayotakiwa ambayo itaenda kufanya au kuleta tofauti sehemu ambazo tupo kwa wagonjwa wa hemophilia. Kwa hiyo hapa katika hizi siku tatu hatukuja kutalii, hatukuja likizo, tumekuja kujifunza. Na ahadi kubwa tunaweza kuwapa wale ambao ndio wanatufadhili ni kuhakikisha kwamba tunapoenda kule tutaleta tofauti. As I end my speech, I'm sorry we speak in Swahili, and nowadays we are being encouraged and to speak in Swahili.
No, no, it's a nice language.
But we have talked about the challenges which probably you have heard of a patient with hemophilia in Tanzania. They have to travel miles and miles to get the appropriate treatment, to get the proper diagnosis, and therefore many of them do not make it. And I've told my colleagues that it is fortunate that we have this collaboration with these foundations, which are making it able now for our patients to get the appropriate treatment. And through this, we are bringing closer to the Tanzanians who are suffering by making sure that, by ensuring that we have clinics in areas closer to them so that they don't have to travel to Dar es Salaam. But I've reminded them that although our patients will be getting it free, it is not free. Somebody is paying, and that we need to utilize this goodwill properly. And fortunately, the Minister of Health has promised that they will draw up strategic plans to make sure that at the end of this collaboration, then these services are sustained. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwakaribishe tena Muhimbili. Najua wengine mlitoka Muhimbili mkaenda huko mliko, wengine labda mnakuja Muhimbili kwa mara ya kwanza. Wangapi leo ndio anaiona Muhimbili? Mnajificha. Lakini hata mmeiona, tunawakaribisha sana Muhimbili na sisi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.